Yes, mtazamaji wa VOT Media, mchezo umemalizika kwa hasara ya goli 3-3 Copco dhidi ya Mbeya Kwanza. Tuko na kocha mkuu wa kikosi cha Copco hapa Faisal Hau kuzungumza naye kuhusiana na mchezo wa siku ya hivi leo. Kwanza mwalimu, mchezo umekuwa mchezo wa aina gani kiufundi kwako?
Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo umeisha salama na tumepata point moja, sio mbaya kwa sababu ilikuwa ni mechi ngumu. Mbeya Kwanza wako nafasi za juu na sisi tuko chini, tulikuwa tunapambana na tunashukuru. Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu umeona Mbeya Kwanza wameanza wakapata goli, wakatushtukiza, lakini tukawarudisha mchezoni wa vijana wetu wakasawazisha, tukaongeza, wakasawazisha, tukapata goli lingine tena wakasawazisha. Tunashukuru vijana wametusikiliza, tulirudi uwanja wa mazoezi wamepambana, japo tulikuwa tunataka tupate point tatu lakini tumekosa hata moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa mlikuwa mkishambulia lakini mkiwa na wakati mgumu pia kwenye eneo la kuzuia. Mmeshambulia, mmefunga, eneo la shambuliaji limekuwa bora. Eneo lenu la kuzuia limeruhusu pia magoli. Kuna changamoto katika hilo eneo?
Naweza nikasema tulikuwa tuna tatizo kwa ushambuliaji, tumerekebisha ushambuliaji leo tumeweza kupata magoli matatu, lakini sehemu ya ulinzi imeonekana ina dosari. Kwa hiyo itabidi turudi uwanja wa mazoezi turekebishe na penyewe, kwa sababu nafasi tuliopo sio nzuri. Tuendelee kujipanga ili tuweze kusalia katika championship.
Support ya mashabiki imeongeza chachu kiasi gani kwenye kikosi chenu? Kwa sababu tumeona kama morali imekuwa kubwa sana kutokana na kile ambacho mashabiki wameonyesha.
Timu yetu ni tatizo ya timu yetu ni timu tengwa. Kwa sababu watu leo wamesupporti kwa sababu walikuwa na jambo lao. Lakini wana Mwanza nawaambia wataendelea kufeli kwa tabia hiyo, kwa sababu wenyewe wameelekea upande mmoja. Leo wameishangilia timu yetu kwa sababu walikuwa na jambo kwa tunataka tumsimamishe huyu wenyewe asogee. Lakini na waendelea kuwasihi hivyo, itakuwa ngumu sana wenyewe kusogea. Timu zote ni za Mwanza na zinahitaji support kama watoto wa baba mmoja wa mama mmoja.
Mashabiki jukwani wanasema kwamba timu inacheza vizuri sana, lakini bado hampo kwenye nafasi nzuri. Mipango ikoje kuhakikisha kwamba wakati ligi inafika tamati basi Copco anasalia ligi daraja la kwanza?
Sisi mimi naamini kwa performance yetu toka mwanzo haijawahi kubadilika, matokeo tu yanakuwa sio upande wetu. Na naamini kwa performance hii na tulivyo, naamini tutabaki, tutasalia, tutapambana na tutasalia katika mechi zijazo.
Sawa coach, kila laheri.
Asante sana.
Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.